Mara nyingine tena siasa za mabango zimerudi katika kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya mgombea kiti cha ugavana kwa tiketi ya chama cha Vibrant Democratic Party yani VDP Hezron Awiti kulalamikia kuvunjwa kwa mabango usiku wa kuamkia hii leo. Awiti sasa anadai maisha yake pia yamo hatarini huku akiitaka serikali kumpa ulinzi wa kutosha. Francis Mtalaki na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Zikiwa zimesalia siku 24 pekee kwa Wakenya kwenda katika uchaguzi mkuu kaunti ya Mombasa, hasa kipute cha ugavana. Hezron Awiti Bollo, mbunge wa Nyali kwa sasa, analalama kuwa bango lake aliloliweka baada ya kufuata sheria ameamkia kulipata chini, huku miti iliyokuwa karibu ikikatwa.
Nikaiweka officially, nipata sheria officially mpaka nikaiweka hapa. Sasa kuja kuvunja billboard, yani mimi siruhusi kuweka billboard Mombasa. Kwani Mombasa hakuna sheria? Hakuna police officer ambao wanatuchunga? Na kama police officer hawezi kutuchunga, tujue tuko na banana state county ya Mombasa.
Awiti ni mwenye mtazamo kuwa washindani wake ndio wenye njama hii, na kinachostajabisha ni kuwa mita 100 hivi kila siku maafisa wa polisi hufanya operesheni, na kuwa jana majira ya tukio hilo walikuwepo.
Mimi si muoga na mtu asinitishe. Niko Mombasa hapa, hata billboard tafanya kampeni yangu. Nikiweka posta usiku inatolewa yote yote, unaweka leo inang'olewa. Wanataka kunitia hasara kubwa, lakini Mwenyezi Mungu anaona, wananchi wanaona, na kila kitu watu wanaona.
Je, wapiga kura wana maoni yapi kuhusiana na karata hii?
Nimeghadhabishwa sana na yale ambayo yanatendeka katika kaunti letu la Mombasa, kwa sababu nikiangalia miaka ambayo tumetoka, tulipata uhuru, tangu tujinyakulia uhuru, hii ni kitendo ambayo inaanza kuonyesha, hii ni kitendo ambayo inaonyesha udikteta, kwa sababu kama alikuwa haogopi, kwa nini anaogopa huyu mheshimiwa? Kwa nini asiweke ground ya kisiasa iwe sawa?
Kuna dinga ya pole box ilikuja hapa spidi sana, ikakuja ikasimama hapa hapa mahali tuko. Iliposimama kulishuka mavijana, na wale walishuka na mapanga na kamba, wakapanda juu wakafunga hiyo chuma kule juu, ili wakaivuta mpaka wakakuja kuiangusha hapa. Ilikuwa inazuia, lakini miti ikawa ndina, wakakata zile miti ndio ili ije chini kabisa.
Alafu wakasense hawajui sisi ni wakina nani, sisi tuka proceed. Sasa wana trail tena, walipoona tumeshika njia ya polisi wakaingia njia nyingine pale, wakaingia ndani. Sisi tuka proceed tena, tukapiga tukarudi hapa, kwa maana hatukusuka hapa tucheki hii imefunjwa vipi. Tukarudi mpaka hapa, ndio tukaangalia hapa, tukapiga picha, nikapiga mzee simu, wameivunja.
Awiti sasa anadai maisha yake yamo hatarini, na kando na uchunguzi kufanywa, anataka kupewa ulinzi wa kutosha tunapoelekea utepeni mwa kampeni za uchaguzi mkuu. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.